Pinpin Camara kwenda kusababisha penalty, lakini pia tumeona makosa ya ulinzi amekwenda kusababisha goli la pili. Kwa hiyo nikianza kutaja makosa ya Simba nitataja makosa zaidi ya milioni 1. Zaidi tu niseme niwapongeza Yanga kwa kuchukua ubingwa, lakini pia nawapongeza Simba kwa kutoa upinzani mzuri. Hilo tu.
Tuamini katika ile ya kwamba Yanga jana walikuwa bora kuliko Simba.
Always Yanga ni bora kuliko Simba. Misimu mitano hii. Misimu mitano hii. Lakini ubora wa Simba si wa kudharau. Kama nilivyosema mwanzo, tumeona ligi imekwenda kupatikana bingwa dakika 90 za mwisho. Kwa uwezo ukamdharau mtu ambaye alikuwa anashindana na Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Lakini ukiangalia hata kwenye kimbinu Simba jana alizidiwa. Ukiangalia hata kwenye quality ya mchezaji kwa mchezaji Simba pia jana amezidiwa. Ndio maana nikasema nikianza kutaja makosa ya Simba naweza nikataja makosa zaidi ya milioni 1. Itoshe tu kusema Yanga bingwa na amedeserve kuwa bingwa na tunastahili kutamba na ubingwa, na ni mara 5 mfululizo Simba anafungwa. Na ni ubingwa ni 4 mfululizo eh? Kwa hiyo kama wewe mwana Yanga umefurahi eh?
Dosa, kwa maana hiyo sasa tutarajie kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na wanayanga kwamba hizi ni dalili za Yanga kwenda kuutawala mpira wa Tanzania baada ya kumfunga Simba, kwa sababu jana ilitarajiwa kama Simba angeshinda jana basi angekuwa kavunja mwiko, lakini kwa sababu karuhusu kufungwa, basi tutarajie tena utawala mpya, utawala mpya wa Yanga kwenye soka la Tanzania.
Kwa ninavyoona, kama Simba msimu ujao usipofanya sajili, tunaona ligi yetu ikawa kama ligi ya Kifaransa.
Vipi?
Tukisema ligi ya Kifaransa maana yake kwamba bingwa ni mmoja. Miaka 10 ama tupakana bingwa huyu mmoja. Na ndio maana niwaombe sana watani zetu, tunatamani na wao wafanye usajili ili kuja kuleta competition kwenye ligi. Kama tukiendelea kuwa vile, kama wakiendelea kuwa na wachezaji wao 10 la mwisho, Simba kiukweli atatupa taulo mapema sana msimu unaokuja.
Sawa, tumeona Simba ameruhusu kufungwa na Yanga mara ya 5 mfululizo. GSM, ule wimbo wa GSM anadhamini timu nyingi bado upo, na je, hauoni haja ya GSM kuendelea kuzinufaisha klabu kwa sababu zinahitaji fedha?
Mimi ni muumini wa dakika 90, siwezi nikaamini kauli ya GSM imechagiza Yanga kuwa bingwa. Mimi ninachoamini technical staff, wachezaji, pengine na nguvu kubwa mashabiki ndio iliyopelekea Yanga kuchukua ubingwa. Hizi kauli tunasema sana, hizi kauli tunazimba sana, lakini tosha tu kusema lazima tuwapongeze wachezaji kwa kazi kubwa waliofanya. Kuchukua ubingwa mbele ya Simba ilikuwa jambo dogo, na ndio maana hata ukimsikiliza vizuri msemaji wa klabu ya Yanga anasema tunatambua tunakwenda kucheza na Simba Sport Club, miongoni mwa timu ngumu kufungwa ni Simba. Inawezekana ikawa amezungumza kwa mind game, lakini ndio uhalisia ulivyo. Simba anafungwa na Yanga lakini sio kirahisi. Ndugu zangu wanahabari, sina maneno mengi ya kusema, lakini itoshe tu vile vile nirejee. Ongera viongozi wa Yanga, ongereni wachezaji, technical staff, lakini vile vile pia ongereni mashabiki, lakini pia niwape pongezi zaidi Shamte Ali na Twalibu. Hawa ndio Yanga asili.
Kwa kumalizia maswali mawili tu, huu wimbo wa kutaka mwenyekiti aondoke, mwenyekiti Murtaza Mangungu aondoke ndani ya klabu ya Simba ambao umeanza baada ya Simba kupoteza jana, kwa upande wako wewe, mtazamo wako ni upi kuhusu uongozi?
Swali hilo lipo kwa upande wa Simba, nadhani itakuwa ni bora zaidi. Johnson, naweka bendera vizuri kidogo.
Bwana Dosa, kuna swali hapa. Kulikuwa kuna utata mkubwa sana, na wewe mwenyewe ipo video moja ambayo mimi binafsi ninayo ikisema kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji bora, lakini jana watu wamemtafuta sana, hawajabahatisha kumuona. Jana dakika 90 ya attempt moja. Je, ni rasmi Pacome ndio golifaza kuliko mchezaji mwingine yoyote, na asisikike mwingine akitajwa mbele yake?
Samani, unaweza ukalirejea?
Kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu, na wewe ni miongoni mwa watu ambao walisema kwamba Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini jana tumebahatisha kumuona. Je, ni wazi Pacome Zouzoua ndiye godfather wachezaji wote hapa Tanzania?
Ya, ni kweli. Kwanza nilisema nani Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini kabla ya mimi kujibu hilo swali, wewe pia unaweza ukanisaidia. Elie Mpanzu ni mchezaji mbaya?
Mchezaji mzuri.
Huyu pia amekubali kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini lazima tukiri performance ya Pacome Zouzoua Jana ilikuwa ni superb sana, amefanya kazi kubwa sana na nimeona kabisa dhahiri shairi tuzo MVP msimu huu itakuwa ina vita.
Nasema
Dhahiri shairi tuzo MVP msimu huu itakuwa ina vita.
Umetengua kauli yako Dosa.
Ngoja, sikuwahi kusema kwamba Elia Mpanzu ana deserve kuwa MVP, na hapa narudia kusema na naliweka wazi, moja ya mchezaji ambaye nilimuona atakuwa MVP wa ligi kuu ni Charles Ahoua, sijui umeelewa vizuri, na mwingine nikasema atakuwa ni Pacome Zouzoua, lakini kipengele changu cha kwanza nikasema nani Charles Ahoua, na hii sikusema kwa bahati mbaya, kwa sababu football ni mchezo wa namba. Inawezekana ikawa Charles Ahoua akakosa ubingwa kwa sababu timu yake imemwangusha, lakini ndani ya nafsi yake Charles Ahoua ni MVP.
Sasa tuliangazia hili kwa kifupi. Hii inamaanisha ni dhahiri hakuna anayejua kuzichungulia nyavu kama Jean Charles Ahoua ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Hakuna, tulihakikisha hili, hakuna. Kila mmoja amesalenda ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Charles Ahoua ni top scorer, no doubt, goal 16. Na hili niliseme au basi tuache. Basi
Tuambie bwana,
Ulisema
basi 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 tuache.
tuambie Dosa.
au ni nukuu kauli yako?
Bana, mimi niwashukuru sana. Sikuwa na muda mzuri wa kuzungumza isipokuwa nimetii kauli ya kiongozi wangu Mzee Chembela, ndio maana nimekuja. Mzee Chembela, nikushukuru sana. Nafikiri
Ngoja kwanza, nataka niseme kwenye hizo.
ndio.
Nasemaje Dosa, ukae ukijua that's why I'm Young Africa to the big team Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ndanda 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 Kisugu alikokupeleka peleka anakupoteza. Hii ndo shuka yako ya kuzikiwa.
Asante sana mzee. Bana.
Dosa.